Rabaseketeleboshakata. Hii ni tafakari ya wiki.
Neno letu leo ama ujumbe wetu wa leo unasema kwa uwepo wa Yesu katika nchi, giza na mauti havitawali tena. Ukisoma Mathayo 4:16 inasema hivi, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Pala ambapo Yesu hahubiriwi au hatangazwi, para hapo hapana mwanga, bali ni giza na kuna mauti. Habari za Yesu Kristo ni habari zilizoambatana na nuru, kwa kuwa yeye ni nuru, pia uzima, kwa kuwa yeye ni uzima. Nchi haipimwi kuwa ipo salama kwa maendeleo ya miundombinu, teknolojia wala nguvu ya uchumi ambayo inayo nchi husika. Mafanikio ya nchi, familia au sehemu yoyote ambapo kundi la watu mbalimbali hupatikana hupimwa na kusema kuwa na maendeleo kutokana na kundi hilo kwa ujumla wake kuzikubali habari njema za Yesu Kristo. Usikubali eneo uliopo lisipokee mwanga. Usikubali litawaliwe na mauti kwa kukosa habari njema za Yesu Kristo. Mwelezee Yesu Kristo popote pale uwepo wako utakapokuwako. Hamasishwa kuwa balozi mwema wa Yesu Kristo. Fuatana na mimi katika ukiri huu, fuatisha baada yangu. Mimi ni balozi mwema na mwaminifu wa habari za Bwana wangu Yesu Kristo. Ninalitangaza neno lake na kuathiri kila pahala nitakapokuwako kwa kuwafundisha na kuwawezesha wengine waihubiri Injili. Mimi ni wakili mwaminifu wa Bwana. Kupitia mimi, taifa langu na eneo langu limekombolewa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ubarikiwe na uwe na wiki njema.